Bwana Justin Kessy, habari yako?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Mambo yamekuwa mazuri. Tumelala na weekend ambayo ilikuwa nzuri kwa Tanzania. Timu moja yetu kubwa wawakilishi kwenye michuano ya kombe la shirikisho imequalify hatua ya robo finali kwa maana Simba mnyama mkali, lakini tulipata matumaini kwa klabu ya Yanga wananchi na wao kupata kusubiri mchezo wa mwisho ili kuweza kuqualify hatua ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika.
Natamani tuanzie hapo hapo kwa wana Msimbazi ambapo jana kama tuliangalia vizuri taarifa ile walikuwa kama vile wamepigwa rungu moja kule CAF kutokana na vurugu ambazo zimeweza kutokea katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Natamani sana kuzungumzia hii kwa upande mwingine tofauti, kwa taswira tofauti, kwa sababu asilimia kubwa ya watu tumeizungumzia kwa changamoto ambazo Simba Sports Club ama athari ambao wao watakuwa wameipata. Natamani tuzungumzie kwa upande wa mashabiki ambao wamejitoa kimesumesu kwa ajili ya timu yao kuweza kuwachangia fedha ili mradi waweze kulipa kiasi cha pesa ambacho kimeweza kuwekwa hapo mbele. Je, hii ni sawa ama ni kitu ambacho ni uongozi umeshawishi au ushawishi wenyewe tu wa mashabiki kwamba kwa ajili ya timu yetu tutafanya hivi kwa sababu sisi ndio tutasababisha hili janga?
Kwanza ni sifu moyo ambao wanao mashabiki wa Simba, wale ambao wameonyesha ukarimu wao, busara zao, hekima na utashi katika ushiriki wa moja kwa moja katika kuweza kuichangia klabu yao kunusuru adhabu ya fedha fine ambayo imewekwa dola 40,000 ni almost milioni 100 na hilo la kwanza. La pili, niendelee kukemea kwa wale walioitia hasara klabu. Hivi mfano ingekuwa bado Simba haija qualify, alafu mnaenda kucheza bila mashabiki, unadhani ni nzuri kwa afya ya klabu? La hasha. Sitaki kurudi nyuma huko, yamekwisha pita, lakini ongera pia kwa uongozi wa klabu kwa kusikiliza maombi baada ya kuweka tangazo la kwamba wamefungiwa na kuna gharama za kiasi cha fedha ambacho kinatakiwa, na kupokea wazo la mashabiki wenye nia njema na klabu yao katika kuwa na ushiriki wa kuchangia moja kwa moja. Tatu na mwisho, liwe fundisho na isijirudie, haileti picha nzuri. Yaani ile tunu inakuchafua mpaka wewe kwamba wahuni hao, sio picha nzuri. Yaani hiyo ndio hiyo, yani pengine naweza nikapaniki na uwezi kunizuia kupaniki kwa sababu mimi sipendi upuuzi, lakini naongea hivi kwa ukarimu na upole kwa sababu wanasema jambo limekwisha pita, ila lisijirudie kwa sababu si mara ya kwanza. Na siku zote mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Lilianza ndani, sasa linatoka nje, tutajisahau mwishowe na timu za taifa, mwishowe tukienda ugenini tutapigwa. Liverpool, na wakumbusha watu wa Simba, Liverpool miaka ya 90 ilikaa miaka 10 imefungiwa kucheza Ulaya, na ndio iliharibu hata thamani yao na udhamini kuwa na fedha ya kuweza kupambana, kwa sababu toka miaka ya 90 Liverpool haikuweza kuchukua ubingwa wowote wa ligi mpaka mwaka 2019. Yaani ilitoka kwenye thamani kwa sababu mdhamini pia anafikiria hata Ulaya haipo. Walivyorejea 2001, miaka 10 baadaye, ikabeba kombe la Europa ya Michael Owen hiyo. Sawa eh? Ambapo Michael Owen akaja kuchukua Ballon d'Or. Hii ni hasara kwa sababu walitoka sasa, walijisahau wale the Kops wale, wakafanya fujo Turin. Turin ni Italia, wakashuka na jukwaa. Oh, pale si viti, yani washushe na jukwaa. The Kops wale mashabiki wa Liverpool. 10 years Liverpool wamekula ban Ulaya, ashiriki michuano ya aina yoyote ya Ulaya. Kwa hiyo inaondoa thamani. Hata mwekezaji kibiashara lazima mtadrop, kwa sababu mwekezaji anafikiria mbali, aone timu yake inajitangaza kimataifa. Sasa kama hakuna kimataifa, ina faida gani club? Sio kama unanielewa. Najaribu kuongea hivi ili mjue athari. You guys know nothing, mnafikiria hisia, lakini kuna mpira wa miguu ambao una utaratibu wake. Lazima tukae kwenye utaratibu, tu shape akili zetu, tu shape up upstairs. Na haya mambo yanaonesha wazi tu, ndio nyenyewe mnaotukana mitandaoni, mnatukana wazazi wenu, mna ugomvi mitaani, mnapigana na mashabiki wenzenu. Kama unaweza kupiga watu ambao walikuwa wanarusha viti kwa marefa, wewe unaendaje kuwapiga wao? Wewe unahusika nini na CAF?
Kafu hiyo hiyo ulioitetea marefa wao ndio wamekupiga ban na milioni 40,000. Milioni dola 40,000 ambao ni milioni 100 na. Sasa ya nini? Tujitulize, tutulie. Hebu tuulizeni. Tufanye yaliyo ya msingi, tushabikie klabu zetu zifanye vizuri Afrika, twende mbele basi.
Lakini kwa upande wao nakwambia hakuna walichopoteza, kwa sababu hata kama ingekuwa vipi, huu ni mchezo ambao wao walikuwa wanataka tu alama.
Ndio nimekuuliza Tunu, vipi ingekuwa hawaja qualify?
Kwa balaa.
Yaani wachezaji wao wameshindwa kupambana kutafuta zile alama tatu za kupata ugenini au moja waliopata ugenini, ingekuwaje?
Kwa balaa. Bwana sawa, tukimalizia hapo natamani sana tuangazie upande wa Young Africans ambao wao kwa upande wao wamesajili kifaa winga ambaye anakuambia wao wanapiga winga zote, hana mbambamba. Natamani sana tumwangazie kwa uchache kabisa, lakini tuangazie je, kuingia kwake katika kikosi cha Young Africans kuna baadhi ya watu ina maana watasugua sana benchi kwa nafasi yake.
Nope. Kumekuwa na hiyo tabia tulioizoea kichwani kwamba anapokuja mchezaji fulani kwenye klabu fulani na nyota, tunaamini kuna baadhi ya wachezaji nafasi zao zinakuwa hatarini. La hasha. Amekuja Chama na watu wanaendelea kucheza kina Mudathiri haya na wengineo kina Duke Abuya. Unapokuwa na timu, kuna timu kila siku naongea hii Tunu, kuna timu bora na kikosi bora. Simba, Yanga, Azam wanapaswa kuwa na timu bora. Ukiwa na timu bora, maana yake unakuwa na options nyingi za kuweza kuchagua mchezaji huyu akicheza na huyu anaweza kupambana na opponent gani, opponent yule tumpange mchezaji gani aweze kupambana naye. Ndivyo ambavyo inakuwa kwa wenzetu waliofanikiwa kwenye soka. So kuwepo kwake yeye, Pacome, Maxi, Chama, Aziz Ki, Mzize, eneo la ushambuliaji nazungumzia, au kina Duke Abuya, sijui Musonda, Dube, ni jambo la heri kuanzia kwa Yanga, Tanzania na Afrika kiujumla. Sisi tunataka tuwe na timu bora ambazo zinaweza kupambana na mtu yoyote muda wowote. Mimi kwangu ni tija, usajili wa tija, kwa sababu umeona Max na Chama walikuwa na majeraha kwa muda mrefu, lakini nyuma yake hapo tuliona Mzize, Aucho walikuwa na majeraha. Vipi kuhusiana na msaidizi wa Aucho pia? Akiletwa utasema Aucho hana namba? No way. Anapokuwa na majeraha anachezaga nani? Inapokuwa na kadi anacheza nani? Na pia Baka anapochoka au anapokuwa na kadi nyekundu anatakiwa na mbadala wake, atacheza nani? So kuwa na depth of squad pana inarahisisha hata mwalimu kuwa na option nyingi uwanjani. Yes. Kwa kwangu mimi sio tatizo. Waendelee kujaza nyota, wasajili tu kwa tija, sio kwa fashion, kwa ajili ya faida ya kuweza kukuza kikosi chao kwa ajili ya kupambana michuano mbalimbali ya kimataifa. Yes.
Kuna wengine wakasema usajili unaweza kuwa mgumu kidogo kwa Prince Mpumelelo Dube ambao unaonekana kama vile anataka kukataliwa hivi na alama, kwa sababu nafasi 50 ambazo ametengenezewa, alafu magoli 5, nafasi ambazo yeye mwenyewe ameziangalia ni kama vile 9, yani kama vile tayari amepotea kwenye.
Dube amecreate zaidi yeye kucreate, sio kutoa assist, kucreate zaidi ya nafasi 15, ana assist zaidi ya 3 kwenye Yanga. Vipi hapo? Tusiangalie tu yeye ametengenezewa, anacheza na wenzie. Alafu Dube anacheza striker wa mwisho. Yule jamaa anacheza namba 10, 7 au 11. Ni kiungo mshambuliaji. Kina Pacome hawa nilokutajia, kina Max, kina Chama. Kule amgusi kabisa. Alafu Prince Mpumelelo Dube ndio mchezaji mwenye thamani zaidi, aliingia kwa fedha nyingi Yanga. Hawawezi, yani Yanga hawezi kuthubutu hilo. Ile ni potential. Dube ni hatari. Yaani wewe hutaki kumuona uwanjani wewe. Unaona hizi story kila siku anamzungumzia ni kwa sababu ni mkubwa. Mbona hatuzungumzii Jonas Gerard Mkude hapa? Mbona hamna story imekuja na Shabala, sijui yule nani Abubakar Salum Sure Boy? Mbona hamna swali la Azizi Andambwile sijui? Mbona hamji na swali hilo? Na ameletwa yule tukasema mbadala katikati. Mbona maneno hayaji hayo? Tukumbuke kwamba Dube kwa sababu ana thamani, na Dube tunafahamu historia yake kabla ya Yanga. Na ubaya alikuwa kiboko ya Yanga na Simba. Alikuwa anazikunyuga hizi zote mbili. Ndio maana tunaendelea kumzungumza. Wacha tuendelee kumzungumza, tuendelee kumchallenge, ana deni kubwa kwa wananchi, lakini ndio chanzo cha Yanga kuona leo ana nafasi ya kucheza robo finali. So kwangu mimi, kumbuke Dube pia amewapa ngao ya jamii Yanga kwa sababu alitoa assist dhidi ya Simba na alifunga goli la kuchomoa dhidi ya Azam finali ya ngao ya jamii. Kwa hiyo yeye alishiriki mechi zote mbili, kwa hiyo ni big match player. Vipi kuhusiana na Mazembe bila kupata ile sare? Leo mngezungumza hapa? Big match player. Tuendelee kumheshimu jamani, Prince Mpumelelo Dube.
Sawa, natamani sana tuzungumzie mchezo ambao unafuata, Young Africans dhidi ya Alger. Unaambiwa ni mchezo mgumu kweli kweli kwa upande huo, kwamba Alger atakuja kupambana, lakini pia Young Africans pia yuko nyumbani kwa ajili ya kupambana. Ana advantage ya kuwa uwanja wa nyumbani.
Tutegemee kitu gani kwa Young Africans huku ukiambiwa kwamba wao wanataka alama moja tu MC Alger ili mradi waweze kuwa tayari washaweka kukamilisha kwamba sisi tayari tumesha qualify. Kwa upande wao Young Africans alama 3. Tuangazie hapo.
Ishu ya kuja na kutaka sare au suluhu inanikumbusha mchezo wa Simba dhidi ya AS Vita. Simba alikuja, yani AS Vita alikuja Bongo, alikuwa anahitaji sare tu au suluhu, na alitangulia kupata goli pakala, lakini Simba alifanya comeback akashinda 2-1 huo mchezo.
Hiyo tu. Watu wakachanganyika.
Mbaya sana hiyo, inahitaji sare au suluhu. So inakuwa kwanza mwenzio anahitaji ushindi tu, kwa huyo nadhani anakuwa na njaa kubwa na utaka mkubwa sana mchezo, na tayari Yanga imejipata. MC Alger rekodi zake za sasa hivi karibuni, achana na fomu ya Yanga alioanza nao mwaka huu, kwa misimu mitatu mfululizo Yanga ni bora kuliko MC Alger Afrika. Ndio maana ilikuwa inaingiza klabu kupambana katika ile chart ya top 10 several times. Kwa kwangu mimi Yanga ana nafasi ya kupata ushindi, home ground advantage, wa mashabiki wajazane Benjamin, wakashangilie, wanunue jezi wakashangilie, sio kwenda kujipiga selfie hivi na kukatika miuno. No, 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 sio utamaduni wetu. Twende tukashangilie, tufurahi, tuisupport klabu yetu ya Watanzania. Mama atoe pale goli la mama, timu ziendelee kuwa na thamani na mambo mengine yaendelee. Tu focus kukuza mpira wetu. Wewe mshabiki utazidi kuwa bora kwa sababu utasogea zaidi. Usiku utapata nafasi na wewe, itatoka ndege ya mashabiki muende Algeria, muende Misri, muende kwingineko, na nyinyi mnapata exposure. Lakini pia inakuza thamani ya soka letu, inatukuza sisi wachambuzi, waandishi wa habari kama hivi na taifa kiujumla kwenye soka.
Ndio.
Yes.
Umewazungumzia mashabiki, natamani sana tuangazie mashabiki wa Young Africans ambao kwa upande wao kidogo wamekuwa na purukushani kwamba wanaonekana kama wanalazimishwa sana au hamasa zinakuwa kwa upande wao zinakuwa nyingi sana kwa kiongozi wao kuweza kuhamasisha waingie uwanjani. Yaani hawako na morali ya kuingia uwanjani wao wenyewe mpaka walazimishwe sana na msemaji wao.
Kwanza ni kosa kwa sababu timu mara nyingi navyoamini ushawishi wake ni vitu vitatu: timu kuwa na performance nzuri, current form ya muda huo, timu kuwa na mafanikio ambayo Yanga anayo miaka mitatu mfululizo, timu kuwa na utaratibu mzuri uwanjani, kushiriki, kulipia kadi washiriki. Yani kuna vitu vingi Yanga wanaviweka vizuri, Simba wanajaribu kuviweka vizuri, Azam wanaendelea kuviweka vizuri sababu bado hawajafika kwa Simba na Yanga. Hatuzitendei haki hizi club. Viongozi wanatengeneza utaratibu ulio mzuri tu na umekaa katika utaratibu mzuri tu, lakini mashabiki wamebaki kuwa watu wa kuchati kwenye magroup na Instagram, sio watu wa kwenda uwanjani. Hawanunui jezi, hawashiriki chochote, ni kutukana wachambuzi na wanahabari, ndio wanachokijua wao. Waende uwanjani. Yaani wewe achana na JUSTIN KESSY. Wewe view imekukwaza, Sonya pita. View imekufurahisha, comment sifia, pita. Kanunue jezi, kanunue ticket, nenda uwanjani. Wenzetu walipofikia, wenzetu mpaka jezi zile zina tarehe ya mchezo, kwamba tarehe 18 Yanga dhidi ya MC Alger Jumamosi Januari hiyo saa fulani Benjamin Stadium. Yaani sio tu jezi nimenunua msimu huu, nimenunua mie kauka nikuvae, no way. Yaani nitoka nyumbani na t-shirt nyepesi au begi, kanunue jezi ya mechi siku hiyo hiyo uwanjani. Tujifunze kukua taratibu. Mnataka wachezaji bora kila dirisha la usajili. Wewe kila dirisha la usajili unanunua jezi, unanunua scarf, unanunua bendera, kila mchezo unaenda Benjamin. Ikuze klabu yako, kuza taasisi yako, tujifunze kuimarisha uchumi wa hizi klabu, alafu imarisha uchumi wako na endelea na mambo mengine ili uendelee kupata hizi raha za Ben TV pamoja na Bongo Media.
Sawa, kwa kumalizia hili liwe la mwisho na linakuwa la kizushi kidogo, natamani tuangazie eti kwa mfano Ramovic anakuja kukutana naye sasa Fadlu Abdurrahman Davis katika dabi yoyote ile, hivyo unaona kuna lolote ambalo linaweza likatokea kwamba Simba Sports Club akakubali tena kupiga tena kichapo kingine na
Simba inaendelea kuimarika. Yanga ana wachezaji nyota wa miaka mitatu ambao wamezoea kucheza na Simba. Hii ni advantage kwa sababu yani ukianzia goalkeeper wa Yanga ameshaizoea Simba. Fullback namba 2 yao Kwasi Kibwana Shomari wamezoea kuifunga Simba. Namba 3 wao Boka mgeni Kibabage amezoea. Baka, Dickson Job, Bakari Nondo Mwamnyeto, Aucho ambao wanaanikiza timu. Huyo ukimkutana na mtu kama Mudathiri Haya basi ana sifa kweli kweli, yani akiona mechi kubwa anakuwa sijui na roho ya aina gani ngumu, umeelewa vizuri eh? Chama ameizoea, anajua tena, anajua mpaka hao Simba waliokuwepo zamani ambao wanazungumzia Shabalala, Mohamed Hussein na wengineo ambao sijui kina Mzamiru sijui Ngoma anawajua. Dube of course tangu ajaje huko Yanga kutungua kazoea.
Ukienda kwa Mzize kashatoa assist mbili akiingia sabu dakika ya 70 na katika zile tano atoa assist hizi mbili. So kuna advantage hiyo of course. Last three games hapa Yanga anapata matokeo, ukiangalia imeanza kurejea katika mfumo, lakini Fadlu naye ana kiu ya kutaka kuvunja huo mwiko. Kwa hiyo mechi itakuwa nzuri, mechi itakuwa na tension, itaangaliwa sasa nani amekuwa na approach nzuri ya mchezo, timing, heshima lazima iwepo, ndo atakayeamua kutoka na matokeo. Yes.